Baby, unajua mi sipendi unavyoishi hapa.
Mm. Sasa nitafanyaje mpenzi, na uwezo wangu ndo ulipoishia.
Kwa hiyo hata baada ya kunioa tutakuja kuishi hapa.
Of course yes.
Baby, kama itakupendeza twende tukaishi kwangu, maana nakaa kwenye nyumba kubwa alafu niko peke yangu.
Mm-hmm. Hakutakuwa na shida.
Hapana, haiwezi kuwa na shida kabisa.
Kama hakutakuwa na shida basi sawa.
Okay, twende.
Kwani ni leo si mpaka nifanye mpango kwanza wa kuhamisha vitu vyangu.
Baby, hapa hamna kitu cha kubeba hata kimoja. Twende, kila kitu kipo kule kule.
Da.
Okay, let's go.
Okay, basi ngoja kwanza nijiandae baby. Let's go.
Baby, sasa huu mkeka unaupeleka wapi tena jamani?
Aha. Baby, huu ni mkeka ambao aliniachia marehemu bibi, so siwezi kuuacha.
Ah, baby, uache bana.
Baby, ndio urithi pekee alioniachia huu.
Ndiyo najua, uache please. Kule kuna vitu vingi. Please.
Da.
Nielewe baby. Karibu nyumbani mpenzi.
Ah, asante.
Jisikie uko nyumbani.
Asante. Na hapa unaishi mwenyewe?
Hapana.
Nilijua unaishi mwenyewe, so unaishi na nani?
Naishi na wewe kuanzia sasa. Karibu. Basi twende chumbani, mengine tutazungumza kesho. Twende. Baby, kama nilivyokudokeza, mimi nasafiri na kwenda kwa baba kumjuza kuwa nimeshapata mchumba.
Mm.
Then nikirudi tutafanya mchakato wa ndoa.
Unahisi baba yako atanikubalia kweli mimi kuwa mkwewe?
Kwa nini akukatalie? Babangu anapenda tu mtu awe serious. Vingine kuhusu pesa, mali, babangu hazingatii kuhusu hizo.
Na ukiondoka leo utarudi lini?
Nitarudi kesho kutwa mpenzi.
Okay, mimi nikutakia safari njema mke wangu mtarajiwa.
Amen, mume wangu mtarajiwa. Alafu ulisema mwenye nyumba yako anakudai kiasi gani?
Anadai 180,000.
Oh, sasa pesa hizi hapa. Hii ni shilingi, hii ni kama 250,000.
Asante baby, shukran sana.
Kama nilivyokuambia baby, hakikisha uende kubeba vile vitu vyako kule nyumbani.
Sawa Mr. Beba.
Sawa basi, mimi naondoka. Ubaki salama.
Okay, subiri basi niongeze na wewe huko kwa sababu nataka niende nikamlipe yule mzee pesa zake.
Oh, that's good.
Nisubiri hapo hapo.
Okay.
Pendeza.
Thank you baby. Ufike salama mpenzi.
Okay baby, bye.
Okay.
Take care.
Okay, bye. Dada, dada, sister, psst, psst. Sister, dada, dada.
Vipi kwani?
Ah, mrembo, salamu eti mimba.
Okay, unasemaje?
Mbona una maneno makali tofauti na muonekano wako?
Muonekano wangu ukoje?
Una muonekano wa kipole ila maneno yako tu ndo makali.
Okay, niambie shida yako.
Okay, bila kupoteza wakati. Yaani nilivyokuona tu nimetokea kuvutiwa na wewe mrembo. Hivyo naomba unipatie nafasi niwe boyfriend wako.
I'm sorry. Mimi boyfriend tayari ninaye.
Sio mbaya. Wenyewe wahenga wanasema kwamba cha mtu huliwa na mtu, chuma pekee ndo kinaliwa na kutu. Na kuomba nipe nafasi basi niwe hata mchepuko.
Yaani mtu ninaye, mpaka hiyo kutu ninayo pia.
Unamaanisha nini?
Yaani namaanisha na huyo mchepuko ninaye pia.
Dada, naomba unipachike sehemu yote ile kwa maana nitajisikia mnyonge sana kukukosa wewe mrembo.
Okay, nimekubali.
Wow. Kama itakupendeza basi naomba tupitie sehemu yote ile. Tukae tule, tunywe, tufurahie ili penzi letu jipya.
Okay, twende.
Okay, let's go. Jisikie huru mpenzi, agiza chochote unachokitaka hapa, pesa ipo.
Okay, waiter.
Baby, pesa hii utalipa kwa mhudumu wakati vinywaji, sawa? Mimi natoka naenda benki mara moja, nawahi kurudi. Nikirudi tunaenda zetu nyumbani au vipi?
Usichelewe basi baby.
Sichelewe, narudi sasa hivi.
Aya, agiza chochote unachotaka. Mimi nikija tu tunaondoka.
Ehe, we bwana we, afadhali umejileta mwenyewe.
Kondo umekaa unanisubiri hapo kisa hicho kideni chako, sio?
Kideni eh. Sasa nakwambiaje, naomba ukilipe iko kideni kisha uhame kutoka katika nyumba yangu.
We mzee, jiangalie wewe. Katika nyumba hii utaita nyumba hii? Hii ni kibanda cha kuku, sema umeamua kupangisha binadamu.
Kijana, naomba unilipe kodi yangu alafu uhame kwenye hiki unachokiita kibanda.
Sikia sasa, mimi sina cha kukulipa. Ila kwenye hicho kibanda chako kuna vitu vyangu vingi sana vya thamani. So unaweza ukauza hivyo vitu, alafu ukapata pesa yako unanidai na nyingine ya ziada utapata.
Ah, kijana unajifanya jeuri eh. Umesahau kwamba hiki unachokiita kibanda ndio nyumba ambayo imekustiri wewe kwa zaidi ya miaka 3.
Mzee, yaliyopita si ndwele. We ganga na maisha yako na mimi nasonga mbele na maisha yangu. Kikubwa kilichonileta hapa ni hicho, kuja kukwambia kwamba uza chochote unachoona kinakufaa humo ndani ili mimi na wewe tu tumemalizana.
Aha. Sasa haina shida. Mimi nitatafuta wateja.
Baridi, mimi nawe tumemalizana mzee wangu. Naona nakata vitu.
Yeah, baby, afu mbona umechelewa?
Si unajua tena masuala ya benki, foleni nini?
Okay, nilikuwa bored.
Tuenzetu nyumbani. You are welcome baby, jisikie upo nyumbani.
Asante, unaishi peke yako hapa?
Ya, naishi mwenyewe na mara nyingi sana kwa mpweke, ndio maana nimekuita hapa mrembo tu enjoy.
Oh, hongera.
Asante sana, vitu vidogo tu hivyo sijali.
Okay. Nimefurahi kupafahamu. Wacha basi mimi niende.
Utaondokaje mapema hivyo aisee? Nimetumia pesa nyingi sana, gharama kubwa juu yako. Alafu unakuja hapa nyumbani fast tu unataka kuondoka bila kufanya chochote.
Oh, sasa kama ulikuwa unataka si ungesema tu mpenzi. Maelezo yote hayo ya nini?
Ndo hivyo. Sasa unakuja nyumbani afu unataka kuondoka bila kufanya kitu. Kwani wewe dada yangu wewe?
Basi baby, nenda kaoge, alafu ukirudi tutaingia chumbani kumalizana.
Okay, basi baki hapa ni kwa TV check check movie nini. Baby. Yaani baby leo na hamu na wewe. He.
Run.
Unajua baba, mkwe leo atafurahi sana.
Mm. Kwa nini?
Kwa sababu sikumwambia kama nitakuja na wewe. Alafu pia nilimwambia nitarudi baada ya siku 2, yani kesho kutwa.
Mm.
Sasa hivi tunavyoenda, yani kama nilikuwa nataka nimfanyie surprise.
Hayo mambo yenu ya surprise. Ipo siku utakuja kusurpriseiwa wewe.
Hamna bana baba.
Ah, mimi ndo nakwambia.
Twende, yani atafurahi sana akikuona.
Mm. Nakuaminia. Kwa hiyo tunakula mapochopocho.
Ndio, si unajua tena mambo ya mjini huko.
Eh. Huku kwenu kunaonekana kuna vichaa wengi. Sasa huyo chizi amesimama hapo anatafuta nini? Na hilo taulo sijui kaiva wapi. Sasa huyo mbona anatuangalia sana? Mwanangu, hebu tubadilishe njia. Sije akachukua mawe akatupiga bure. Alafu siku ya harusi yako kipambo tu upendeze.
Baba,
Wewe nawe baba mama nini? Hebu tuondoke. Au unataka huyu chizi mpaka atupige mawe?
yule sio chizi, yule ndo mkweo.
Eh? Sijasikia vizuri au? Eti. Hmm?
KP, na huyu ndo baba mkwe wako. KP, kwani shida nini? Mbona uko hivyo?
Naona aibu hata kuongea.
Twende basi nyumbani tukazungumza, uniambie shida ni nini.
Sasa tutazungumzaje na baba yuko pale?
Baba hana shida, usijali. Yeye tutamwashia TV, kisha sisi tutaenda chumbani kuzungumza.
Aha.
Yani babangu mimi ana shida, ulevi wake ni TV tu. Ukimwashia hapo anaweza kukesha mpaka asubuhi.
Umenitonesha kidonda. Oh.
Mme wangu!
KP na Zebuu,